Msanii, nafanya mziki. Kwa hiyo nimekuja hapa leo kujumuika na nyie ndugu zangu, sio?
Nice.
Pay love, karibu sana.
Kujumuika tu yani, hamna nothing special.
Kujumuika na kushare nilicho nacho, sio?
Kipi hicho?
Mziki wangu watu kujua watanipata vipi.
Okay, so una track mpya pia. Una video mpya.
Na track mpya na video mpya ndio.
Exactly. That's the type of you be telling me right now. You know what I mean?
Kwako?
I'm Lisa.
So here's a mic karibu please.
Lisa, jina langu. Si Lisa Tarimo ila naitwa Lisa actually.
Bwana wewe.
Lisa ni nani?
Ni actress, sometimes video queen, sometimes so sana ila nafanya sana movie.
No, okay.
Yeah.
True that. Tukija huku bro.
Bwana, mimi naitwa Habare, msanii chipukizi, nimekuja kutambulisha video yangu hapa.
Karibu sana.
Nice, good stuff, good stuff. Aina gani ya muziki unafanya bro?
Nafanya rap.
Rap. Okay, rap imekuwa sasa hivi kama ina impact kubwa sana sasa hivi. Naona vijana wa rap wameanza kuamka wengi na style zao tofauti. You think ni muda wake sahihi au bado muda wake sema tunalazimisha?
Kwa mimi upande wangu naona ndio muda wangu sahihi. Sababu sijaanza leo rap, nimeanza tangu nyuma.
Yes. Na ngoma yetu inaitwaje?
Lakini ngoma yetu inaitwa Deka Deka.
Deka deka nice.
Yeah.
Ni mazingira gani ni sahihi kwa mtu anayefanya rap kuandikia mistari yake?
Ni kutulia tu mwenyewe na kutuliza akili na kufikiria kile ambacho unataka kukifanya.
Ah, nice.
Yeah. Great stuff, great stuff. Mwanangu ngoma yetu inaitwaje?
Ngoma yetu inaitwa Zungusha Kistaarabu. Inaitwa Zungusha Kistaarabu.
Ikiwa ni firi gani?
Ile ni dancehall.
Ni dancehall. Right? Ni kipi ambacho unakizungusha humo ndani bro?
Hicho ni kiuno tu brother.
Na nilijua tu haiwezi kawa kitu kingine bro. Yaani haiwezi kawa ni kitu kingine. So kwa nini dancehall? Kwa nini sio hip hop? Kwa nini sio bongo flavor?
Kwa sababu mwanzoni nilikuja na nyimbo fulani ambayo nilifanya na Mr. Blue, nilimshirikisha, ilikuwa ni R&B, lakini naweza kufanya muziki tofauti tofauti, R&B, dancehall, zuku, kwa hivyo.
Okay.
Kwa saizi nimekuja na dancehall hiyo.
Wewe ni msanii ambao una connection na wasanii wengi kusema kweli. Yaani kupata msanii inakuwa ni sio ngumu sana. Unadhani hiyo ina faida kwako ama ni kitu cha kawaida tu kwa ajili ya msanii kutoka?
Ina faida yake.
So far faida uliopata kujuana na wasanii wengi ni ipi?
Ina faida yake kwa sababu ukifanya kazi na msanii mkubwa, ukipeleka sehemu, huenda mtu mwingine asielewe moja kwa moja unachokifanya, kwa sababu unajua kila mtu ana mashabiki zake. Ila kama nitafanya kazi, labda ni wewe ni msanii leo, nikifanya na wewe, marafiki zako, mashabiki zako watapenda kile kitu kwa sababu uko ndani. Kwa hiyo kuna unafuu fulani kufanya kazi na msanii mkubwa.
Kipi kiwe bora? Audio iwe bora ama video iwe bora? Ukiamua uchague kitu kimoja ichukue budget kuliko nyingine.
Kwa kweli audio bora iwe bora zaidi.
Kweli?
Audio ikiwa bora itawafikia watu wengi. Unaweza ukafanya video ikawa nzuri afu mwisho wa siku ikapita tu.
Okay. Sawa, good stuff.
Nice.
Unafanya movie sasa hivi. Ina maana video queen au video vixen ni basi au ikitokea inafanyika pia?
Ikitokea inafanyika lakini sio kwamba ndo exactly kitu ambacho nimekaa yes mimi nafanya hichi.
Na nani alikuintroduce kwenye upande wa filamu Bongo Flava rasmi yani?
Bongo Flava nadhani I have friends ambao wanafanya Bongo Flava wananitafutaga wengine, lakini kwenye movie
Yes.
nobody hustle. Unajua unakutana mwenyewe na watu, una fight, unakutana na watu, nataka nifanye na wewe unafanya hivyo.
Ulishawahi kuwa main character kwenye movie yoyote?
Yeah.
Tupe experience ya kuwa main character kwenye movie.
Kwanza ni tough kidogo kibongobongo unajua kwa sababu movie zetu sasa hivi unajua karibu kila kitu watu tunajifanyia wenyewe. Sio kama wenzetu wanaandaliwa ma makeup, manguo, yani kila kitu unajua, ma costumes sijui nini.
Makeup session, costume.
Sisi tunafanya wenyewe unajua. Kwa sababu hiyo movie ambayo nimecheza main character bado haijatoka actually, lakini unapewa character ucheze mtu una mimba afu hawakupi zile.
Hata zile material za mimba zile inabidi usitafute mwenyewe.
Yes, unajua. Yeah, unatafuta mwenyewe, una fight mwenyewe, yani kwa sababu unajua man, this is what I like, this is what I'm going to do.
Bwana wewe. Ai.
Hichi ndio kitu ambacho nataka kufanya. Kwa hiyo una fight mwenyewe, unafanya, unajifunga jimimba lako, unavaa, unafanya kazi yako. Unajua hii ni target yangu. Unajua unakuwa na hope tu kwamba siku moja yes.
Siku moja watakuletea.
Yes, siku moja yes, siku moja watavimba na wewe.
Siku moja unatamani kuwa kama msanii gani wa movie?
Sijawahi kutamani kuwa kama mtu fulani wa movie.
Ukubwa wake.
Natamani tu siku niwe na respect.
Kuacha hela, money comes and goes, unajua eh.
Yeah.
Mtu na respect ile, mtu akikuona nani yule Lisa? Ah, Lisa, okay.
Yule ndo kaex anaconda yule, vitu kama hivyo.
Hela zinakuja zinaenda, ya ehe, mambo yale. Yani nani yule Lisa? Ah, Lisa yupi? Lisa fulani. Yani ifikie stage mtu you don't have to introduce yourself kwamba mi fulani, unajua. Unaingia mahali watu wanajua yule Lisa bwana.
Swali moja, kwenye masuala ya movie, kusema kweli kwenye movie za mapenzi kidogo tuna mwelekeo na watu wengi wanazipenda, ila kwenye upande wa za kutisha ama za ngumi, zile action movies, bado hatuja, yani tuko mbali sana.
I like that.
What should be done na ni kwa nini bado tuko mbali kwenye masuala ya action na maybe movies za horror?
Nadhani hizo, unajua wenzetu kule wanakuwaga na kitu fulani kinaitwa nini? Nini? Kwanza sisi unajua tuko mbali. Tuongeeni ukweli, yani isifikie mahali watu tukadanganyana kwamba nyie hamwezi, we are trying the best we can. Yani hivyo mnavyoviona sio kwamba hatuwezi.
Tuko mbali, yeah, true.
Inabidi tu mkubali kwa sababu tunajaribu. Wenzetu sijui tunajitahidi ti.
Tunajitahidi. Mtu anapotea, zamani watu walikuwa wanapotea kwenye kona, sasa hivi wanapotea mbele hapa.
Of course, afu ukiangalia wenzetu wameanza mamuvi na miaka karibu mamia huko. Sisi hatuna hata miaka 20 sidhani. Lakini mtu anashindwa ku appreciate. Hata ukifanya kitu kizuri mtu hawezi kusema yule dem pale kafanya vizuri, atafuta kile kibaya. You understand? Ifikie mahali watu waangalie pale kafanya vizuri. Japo kuna kitu wamekosea ila that's
Tumejitahidi, yeah.
Sasa hivi soko la Bongo movie kama limeyumba hivi.
something.
Imefikia point hizi library nini, unakuta hamna tena ile shamla shamla ya watu kwamba wanaenda kuchukua movie kwa sababu hamna tena movie mpya, hamna movie kali, yani ni makava tunayaona pale na vitu kama hizo. Unahisi ni nini ambacho kinaletea hivyo? Ni kwamba hamna budget ya nini?
No, movie kali zipo na kila siku wapo on set watu wanafanya vitu. Ila kuna tatizo moja tu lilitokea. Before kipindi yupo Kanumba, kila mtu alikuwa anaona Kanumba, Kanumba, Kanumba. Do you understand? Kanumba alivyoondoka, yani kila mtu akawa yuko kwenye shock kwamba this is over. Lakini watu wanafanya kazi, trust me, unaweza ukaenda library na ukachukua movie ukaweka ukaangalia ukaenjoy.
Ngoja mimi nitaenda leo.
Sema tu watu wameshajiwekea ile bila fulani bila fulani. Unatakiwa kwanza watu wajifunze ile ku appreciate. Watu wajifunze ku appreciate vitu vya kwao. Kwa sababu kuna vitu yani unaweza kukaa sehemu, yeah, unaweza kukaa
Haraka haraka tu hapo hapo kwa kumalizia hapo. What's your favorite movie? Ni movie gani unaikubali sana kwenye Bongo movie? Okay, usio ambao umeigiza nini? Yaani ambao yani unaweza ukaiangalia tena na tena na tena.
tena na tena. Napenda movie ya gani? Sio kama nafikiria siku nyingi, mimi naangalia sana movie
Ndio.
Tuchagulie moja.
Moja tu. Au ya Marekani haraka haraka tuanze mbele.
Napendaga series.
Unaona sasa hizo unazikumbuka, lakini za Bongo kuna utata kidogo, hata wa majina nini, fungu la kukosa, vitu kaa hizo bana.
No, hakuna utata, majina zile zipo.
Oya, fungue safe letu ili tuweze kudondoka na mchongo wetu, point kadhaa tu ambazo zinakuhusu kinoma noma right now.
Mama Mateso.
Welcome back in the building, guys. I'm the queen of Five Select V Drama. So nitakwambia jinsi ya kununua kitu ambacho kina ubora zaidi from dukani. Cha kwanza, zingatia brand ya kitu ambacho unanunua. Brand ziko nyingi of course, lakini kuna ile brand ambayo inasifika kwa kitu fulani tu. Kuna zile brand ambazo zinasifika kwa ajili ya kutengeneza TV na friji tu, lakini ukishaona product nyingine imekuja na hiyo brand, sometimes inabidi udoubt mara mbili mbili. So azingatia brand. Alafu kingine, mahali unaponunua. Sometimes unaweza kununua mahali like inawezekanaje huyu jamaa kafika na material kubwa kama hii na vitu kama hivyo. So zingatia mahali unaponunua. Ni let's say kama unanunua kitu cha kitu fulani, brand fulani, kuna mahali ambapo wana maduka yao kabisa ambao ukienda kununua pale wanakupa na warranty yao kabisa ambao ni from the same company. Kingine ni uthibitisho. Angalia kama hiyo brand, product yako imekuwa imethibitishwa. Let's say kwa Tanzania ni TBS ambao wanathibitisha vifaa vyote, vinywaji pamoja na vitu vyote. Kwa hiyo zingatia kama imethibitishwa na TBS au imethibitishwa na uthibitisho wa aina yoyote kutokana na nchi unayotokea. Then angalia expire date kwa vile vitu ambavyo tunatumia ambavyo vinakuwa vina expire date. Unaweza kununua kitu ni kizuri ndio, kina brand nzuri, lakini isha expire siku nyingi sana, lakini hujasoma. So angalia pia expire date, after mwisho bei yake.
Jaribu kurange. Kunaweza ukanunua kitu ni bei, ni kitu cha thamani kikubwa sana, but ukakuta kwa bei ndogo sana, hadi unaweza kuuliza kwa nini imekuwa bei rahisi sana. Unaweza ukanunua laptop ni kubwa nini nini na kila kitu, lakini ukaambiwa ni 100,000, unashtuka kwanza unasema kwa nini nauzwa 100,000? Kwa hiyo zingatia pia bei na kitu ambacho unakinunua vinaendana, au isiwe juu sana na isiwe chini sana, lakini iwe ni ile constant. Of course lazima utakuwa umeshafanya research before hujanunua vitu kama hivyo. So tuzingatie vitu kama hivyo, tupunguze kununua vitu ambavyo ni fake, ambavyo vinakaa siku mbili tatu vinaharibika. Nifungie safe after kwenye short break. I'll be right back na bado na chat na watu wangu wa Facebook.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Ndani ya EastAfricaTV, sehemu hapa show ambayo iko ni 5 Select, au sio? Toka kama tunasogea hivi. Mwanangu, hii ni ngoma yako ya kwanza, track yako ya kwanza. Na ni nini ambacho unajivunia ndani ya hii ngoma yani? It's either the beat au the video au ni wewe mwenyewe.
Yani mimi najivunia vyote sababu chupa kali, nyimbo kali,
Nani ambaye amefanya video?
amefanya Jose,
Jose na nani audio production?
amefanya Haba Process.
Haba. Okay, ni Aba no producer wa kwanza kufanya naye kazi au ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya kazi na Aba na sio mwingine?
Okay, Haba sio producer wa kwanza kufanya naye kazi, ila ni tangu nianze kufanya kazi zangu mimi mwenyewe, ni ndo ambaye ni producer wangu wa kwanza ambaye tangu niamua kufanya mziki mimi mwenyewe yani yeye ni wa kwanza solo, yani tangu niamua kufanya solo artist.
Yes. Yeah, kwamba Aba. Waitambulishe ngoma tuweze kuicheck pia time hii.
Okay.
Press play.
Baby, no stress. Oh, da, da, da. This is when I work classic. It's about love, baby. Body. It's about good music.
Wengine wanaforce wakupate, wakujuu wakuwache, wengine watakuletea machache.
Naam. Unataka kuicheck right now kupitia EastAfricaTV, pia utaendelea kuicheck kupitia EastAfricaTV hapa hapa Wabali, right? Na kwa nini Barnabas? Kwa nini sio msanii mwingine yoyote?
Yani kila nilikuwa nikikaa nikisikiliza ile beat, nikisikiliza mistari yangu inayopita, yani nilikuwa namfikiria Barnaba tu, sikuamini.
Okay.
Na ulimpataje Barnaba?
Nice.
Barnaba haikuwa kazi ngumu kumpata Barnaba, sababu Barnaba nilimpata kupitia mtu ambaye yeye ndo alimpeleka THT. Amini hivyo, mtu ambaye alimpeleka Barnaba THT.
Good stuff.
Hongera, mpaka ametokea kwenye video.
Bwana, mimi nataka tuone pia huko vinavyozungushwa. Lakini nani ambaye amefanya video?
Video amefanya Msafiri kwetu studio.
Msafiri. Right? Audio.
Audio kafanya Brian.
Okay, itambulishe mwanangu, itambulishe mwenyewe.
Naleta ngoma nzuri kwenu, mashabiki zangu tu muipokee vizuri, kila kitu kiko sawa. Na nyie ndo majaji, sio nawaachia kwa kila kitu.
Press play.
Good records, records, records. Feel good music.
Kutwa na wewe, hakuna dua kukana wewe, vingine ni soup napata kwa wewe, uko bright hauringi na nywele. Uzuri wako inafaa utuzwe, chama bisho wako chini wesa level yao. Niamini mama, mi moja pekee nayeweza kwendo love kitambo kiboko yao. Oh, zungusha kistaarabu, zungusha kistaarabu, kweli unanifaa.
Zungusha kistaarabu. Zungusha kistaarabu. I like the chorus, bro. Inabidi azungushe sana kistaarabu. Sio kavunjana unajua. Na
Hapa roughly ni budget ya shilingi ngapi imetutoka?
Ni hela nyingi imeenda, yani mpaka video kuisha
Ni M ngapi?
ni kama M3 na hivi, M3 na au 4.
Yeah.
Kwa sababu Msafiri ana kiasi chake ambacho unampa tofauti na kushuti, unajua. Alafu kuna zile mavazi nini, location nini.
gharama za kushoot.
Ingawa vitu vyote tulivikuta pale pale. Safari imekuwa tofauti kidogo. Tulivyoshuti tulipata maagizo yote kutoka kwake. Sikubeba kitu chochote, kila kitu nilikikuta pale.
Okay.
Nice. So unadhani umeridhika na everything ambacho umekigharamikia?
Nimelizika. Nimelizika kwa sababu Yani tulichokifanya ndio kilichotokea. Kwa hiyo nimeridhika nacho, sio?
Hongera. I love this one.
Asante.
Lisa, umeziona video zote mbili, ya kwanza na ya pili.
Yeah.
Ukiambiwa uwe video vixen uchague moja kati yapo, utachagua ipi?
Si ningezungusha kistaarabu.
Ungezungusha kistaarabu bwana wewe. Hatari sana. Nice. Oi, tunazidi kukill time like nobody's business. Saka time yetu tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys are enjoying the show like we are, tukiwa humu ndani live kabisa kupitia EastAfricaTV, tinga nambari 1 kwa vijana, right?
Ni nyimbo gani ungependa kuisikiliza every time ukiwa out na marafiki zako? Ni chamba topic ambayo tutaidiscuss hapo baadaye. And kwa watu wa Facebook tulikuwa tunadiscuss tokea saa nyingi sana. Kwa kama hujaingia Facebook sasa hivi utakuwa umefeli balaa.
Unamshauri nini mtoto wa kike ambaye anatamani kufanya movie? Anatamani kuwa actress.
Anayetamani.
Na anataka, yani unajua yeye anakupigia simu akwambia, "Lisa, mimi nataka kuwa actress na nini na nini." Ni kitu gani cha kwanza utakachomwambia?
Man. Unajua kuna kutamani, kuna kutaka na kuna ile mtu unakuwa na passion ya kufanya kitu fulani.
Kwa hiyo utamwambiaje? Anakwambia mimi nataka kuwa actress.
Yeah. Yaani kwa wale ambao wako labda shule sijui wapi, wasome tu.
Sogeza mic hiyo.
Yaani huku ni pagumu. Huku ni pagumu. Unajua pagumu? Usipokuwa makini, ah man. Ah, yeah! Wasione raha unamuona mtu.
Anaongea kwa uchungu.
Yaani mimi naambia ukweli, usimuone mtu hivi ukaona nini?
Oh my God.
Naam.
Ai, tunapata shida, tunahangaika.
One thing nataka kujua, anayefelisha Bongo movie industry ni mtazamaji ama ni waandaaji wa filamu?
Wote. Wote kwa namna tofauti.
You all gotta pay the price. Nice.
Wote kwa namna tofauti.
Okay, kwa hiyo tukiamua kufix ile tatizo tunaanzia wapi?
Sisi wenyewe wa Tanzania tu appreciate. Muandaaji naye ajitoe. Asifanye tu ile mradi, fanye tu bla bla nimpelekee muhindi au nisambaze mwenyewe nipate kiasi fulani. Kila mtu ajitoe kwa nafasi yake.
Ukiamua upange cast yako mwenyewe, ni nani ambao ungependa awe main kwenye movie yako?
Mlela.
Mlela, Yusuf Mlela, right?
Yes. Ah.
Oi, hebu tuende short break, bro. Alafu tarudi tukae chemba. Welcome back in the building, ni CHEMBA. This is where we discuss the topic that we have on the table. Hapa ndipo tunapodiscuss ile topic yetu ambayo tunayo mezani na iko very simple sana kwa siku ya leo hivi.
Ni nyimbo gani ambayo ungependa kusikiliza every time ukiwa na marafiki zako out kwa sababu zako, either kwa sababu unaweza kuiimba sana au unajua kuioshia mbele ya marafiki zako au maybe you can dance it better. Kwa hiyo ukiwa na marafiki zako ungependa kuisikia ili waoshie marafiki zako. Ni nyimbo gani kwako?
Nyimbo napenda kusikiza sana mimi ni ya Fid Q ile, ni hayo tu. Fid Q kwa Fid Q, Professor J na Langa.
Kwa nini?
Unajua ile nyimbo wamewasema watu vizuri. Unajua kuna zile niko na wewe hapa eh? Alafu kwamba ukigeuka tu nini naambatana na Lisa hapo, alafu tunaanza kusema sema. Ile nyimbo imeongea vitu kama hivyo. Alafu watu ndo wako hivyo, huwezi ukaishi mtaani bila kusemwa. Alafu huenda unakuta muda mwingine hujamkosea mtu kitu chochote, unafanya mambo yako tu vizuri, lakini unakuta watu wanaongea.
Bas.
Kwa hiyo ndo nyimbo ambayo napenda kuisikiliza mara nyingi.
Okay.
Good stuff, good stuff.
Lisa.
Personal sipendi kucheza. Personal sipendi kucheza ila kwenye kusikiliza. Rihanna.
Yay.
Yeah, Rihanna.
Nyimbo gani ya Rihanna?
Take a bow. I'm like, grab your stuff and go.
My type of girl.
Nice. Good stuff, good stuff. Hapa bro.
Just go.
Bwana, mimi napenda kusikiliza nyimbo ya Hizo Business.
I know.
Ipi?
Tumeoana
Ah, okay.
hizo.
Nice. Good stuff, man. Good stuff. Shimi?
Despacito. Hata kama sijui kuimba, nitasubiria ikifika useme Despacito, I will sing it kwa sababu naipenda. Alafu pili inachezeka vizuri. Alafu tatu, oh kaka aliyeimba jamani huko ndani. Yeah, oh kaka what? Anyway, Despacito. Oh my God. Joseph Twinchi toka Songwe, wimbo wa Despacito maana ni wimbo uliotulia. Kwani T-Boy unaionaje? #5select. Joseph, I think I agree with you kwa sababu I chose Despacito zaidi.
Yeah, Despacito.
Yeah, ni comment kutoka Facebook. Mwingine anasema from Iyunga, Mbeya. Dududududum, napenda kusikia usidhani kama alikuwa na sisi. Anyway, Makubi, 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 mjanja pekee kutoka Malampaka, nipo na mama yangu kipenzi, tunacheki 5 Select. Big up to you na mama yako, we love you so much. Abdallah Suleiman wa Gairo anasema wimbo wa Msagasumu mwanaume mashine, huwa napenda sana kuisikiliza na marafiki zangu. #usforce tufanane.
True that, true that, true that, true that.
Woo, matisha balaa.
Hizo ni comments ambazo zinapita kupitia Facebook page yetu, ambao pia nawe unaweza ku comment right now kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/atv.tv.
Kwako.
Mimi Mimi napenda nyimbo nyingi sana nazipenda, ni nyingi sana kuzisikiliza.
Swali lilikuwa ni ipi unaipenda?
Lakini if ni ngoma moja, then I think nitaenda na Emeka ya Chibu. That one I like.
Na sababu zako ni zipi?
Basi tu nikisikiliza na enjoy imenikaa, alafu pia nahisi kama ina story fulani hivi ambao pia naupenda kuuona katika hisia za macho yangu. Si unajua mtu fulani mzuri nini unamwimbia nini vitu kaa hizo.
Your favorite line? Your favorite line?
Chomeka nyavu nivue dagaa. Hujaelewa babu au?
Wacha.
Kitu kama kile yani. Chomeka nyavu nivue dagaa. You know, stuff like that. Hatari. So it's crazy like that. Anyway, kila mtu ana choice of song. Pia unaweza ukakaa nyumbani ukamuuliza mtu au kwa kumsoma tu ukajua kwamba huyu ni mtu aina gani kutokana na ile choice ya song ambayo anaichagua na anapenda kuisikiliza. Au sio?
Yes, kwa hiyo kwa haraka haraka mtataja majina yenu unaopatikana katika social media, Instagram, Facebook ili mafans waweze kuwapata. Tunaanza na hapa kwako.
Naitwa P-Love. Instagram unaweza ukanicheki kama P-Love TZ, Facebook pia hivyo hivyo P-Love TZ, Twitter pia hivyo hivyo P-Love TZ. Na pia unaweza ukacheki nyimbo zangu YouTube. Ukiandika tu P-Love utaniona pale inaonekana. Nitatokea mzee.
True that hapa.
Bwana, mimi Instagram natumia Chris Wabare, Facebook Chris Wabare.
Easy as that. Lisa.
Jina langu kamili Sia Lisa Tarimo. On Instagram Babe Gelisa, sio baby, Babe Gelisa.
Mchaga wewe. Babe girl Lisa.
Yes.
Okay.
Facebook Sia Tarimo.
Nice.
Siko Twitter, yeah.
Okay.
True that, true that. Oh, you can follow me on Instagram na social networks zingine zote ambazo nazifahamu wewe kwa T-Boy 360, easy as that, simple too, like that.
Follow me right now on Instagram at Vanilla Dama. Haina double L, haina double nothing. Just Vanilla Dama.
Now, si tuna sign out leo, lakini pia kesho ni siku tukutane same place same time. Best Show in Town 5 Select. Shukrani sana kwa wageni wote ambao wameweza kushow up leo na video zao umezicheki, pia unaendelea kuzitazama kupitia EastAfricaTV Daily. Si tuna sign out.
Bye.
Bye bye.
Bahati mbaya tu, karibu Ulaya.